Mtazamaji wa Mwananchi Digital, nipo hapa na viongozi wajumbe wa shule hii ya msingi ya Kibindu, ambapo nataka kujua mambo mawili matatu kuhusiana na hii shule. Lakini hapa nipo katika eneo la choo ambacho kimejengwa hivi karibuni, na niko na mjumbe wa kamati ya shule. Habari ya leo?
Nzuri.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Aristides Matias Chua.
Nipo chooni hapa. Unakiongeleaje choo hichi?
Choo hiki hapa ni ufisadi tu mkubwa uliofanyika hapa.
Unamaanisha nini unaposema ufisadi?
Namaanisha kwamba kwa sababu choo hiki kimesimamiwa na halmashauri ya kijiji cha Kibindu.
Wamefanya nini mpaka kufikia hapa?
Choo hiki hapa kimetumia gharama ya shilingi 3,017,000.
Je, kwa jinsi unavyokiona kinalingana na hizo gharama ambazo kimetumia?
Choo hiki ni kibovu, manake hamna nondo chini, ni mambao tu kama hivyo unavyoona.
Tumepata taarifa kwamba kitaanza kutumika hivi karibuni. Ninyi kama wajumbe wa shule hii mnaruhusu hatua hizo kwamba kianze kutumika?
Sisi tumelikataa hili na tukaona watoto muda wote wanaweza wakaumia kwa sababu ni athari, hata ukitizama mna mashimo humo.
Lakini choo kilichopo pembeni yetu kinaonekana kwamba kimechoka na kiwezi kustahili tena kwa ajili ya watoto kutumia, na hiki ndio kilikuwa mbadala wa choo kile. Sasa ni nini ambacho mnatarajia kukifanya?
Sisi kusema kweli tumeshapeka malalamiko katika serikali ya kijiji ambao wao ndio wasimamizi wakuu wa maendeleo kuhusu hapa shuleni, na tumeshapekea malalamiko kwamba bwana, hapa ni athari kubwa itakayotokea juu ya hawa watoto. Lakini tunashangaa mpaka sasa hivi wamekaa kimya, na ndio maana tunasema huku ni ufisadi mkubwa. Kwa hiyo tunaomba viongozi na mawaziri wanaohusika wafike huku, manake huku ni athari kubwa.
Habari ya asubuhi mama.
Nzuri, habari za kazi?
Ningependa kufahamu unaitwa nani na unakaa wapi?
Naitwa Mwajuma Nasoro Mgaya, naishi Mwajuma Nasoro Mgaya.
Unaitwa nani?
Naishi kijiji cha Kibindu, mzaliwa wa kijiji cha Kibindu.
Nipo hapa katika shule ya Kibindu.
Ndio.
Ni shule ya msingi. Na hili eneo ni eneo la chooni. Unazungumziaje ujenzi wa choo hichi?
Kusema ule kweli, hiki choo kinaanza kujengwa, mimi nilikuwa mjumbe wa serikali ya kijiji, lakini kulingana na hali hii ya ujenzi mimi nilikuwa sikulizika nayo, na ikafika mahala tukaanza kukorofishana ndani ya serikali ya kijiji kwa sababu ya kutoa maoni ya hiki choo kwamba hakifai. Ujenzi ulikuwa mbovu, ulikuwa wa kifisadi, kwa maana watu walikuwa wanafanya kazi kwa maslahi yao, si maslahi ya wananchi au maslahi ya watoto shule.
Kabla ya choo kuanza kutumika tayari tunaona kina matundu. Nini ushauri wako sasa kwa viongozi?
Ushauri wangu kwa viongozi, naomba hiki choo kisitumike wala kisikarabatiwe tena.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu hakipo sawa sawa, kwa sababu ya kutumia watu, hasa watoto wa shule.
Na pengine wito wako kwa serikali kuhusiana na masuala haya ya elimu, nini wito wako kwa serikali?
Wito wangu kwa serikali, naomba tusaidiwe kwa ngazi za juu sana, kwa sababu Kibindu tunafanya vile tunavyohitaji sisi. Mtu akishachaguliwa kuwa kiongozi ameshika madaraka ya kila mtu. Mtu hana sauti kwa kiongozi, akisema anaonekana ni mbaya zaidi.
Asante sana, nashukuru.
Asante.